Karibu mtazamaji wetu katika YouTube yetu. Leo kwenye teknolojia tunaenda kujifunza kitu ambacho kwa sasa kinasumbua sana katika YouTube. Kwa wale ambao ni ma content creator kwenye YouTube watakuwa wameshakutana na kitu kinaitwa content reused or reused content ambayo ipo kwenye YouTube policy ambazo zimewekwa, ambazo zilitambulishwa 2020 ndo ilikuwa imeongezwa hiyo policy ambayo inaweza kukuguide kwenye zile content ambazo unatengeneza na kuweka utofauti wa content zako na content ambazo zinafanywa na creators wengine. Kwa hiyo tutaenda kuangazia hizo content zinakuwaje na kwa nini hilo tatizo linaweza likatokea kwenye channel yako wewe kama creator wa YouTube, na jinsi gani unaweza ukaliepuka na vitu gani vinatazamwa pale ambapo inakuwa imetokea kwenye channel yako ili uweze kusolve hilo tatizo na uweze kurudi kwenye mfumo wa malipo, kwa sababu unapopata reused content huwezi kukaa kwenye mfumo wa malipo wa YouTube. Kwa hiyo utakuwa umeondoka kwenye vigezo vyao ambavyo wameviweka wenyewe kwenye sheria zao ambazo walizitambulisha. Kwanza tutaenda kuna nini kutizama reused content kwanza inakujaje kwenye channel ya mtu. Reused content inatokea pale ambapo wewe mwenye channel umetumia content ya mtu mwingine, video au sauti kutoka kwenye channel ya mtu mwingine ambaye amesha upload kwenye channel. Na channel hapo tunapoongelea channel, tusichukue channel za YouTube peke yake, kwa sababu kuna mitandao mingi ambayo ina hizo channels. Ukija Facebook, ukija TikTok, utakuja Instagram, kuna websites ambazo zote hizo zinaruhusu kuupload videos. Kwa hiyo unapokuwa umeupload video kwenye mitandao hiyo, tayari yani metadata za ile video zinakuwa zimechukuliwa kutoka kuanzia kompyuta ambayo umetumia kuupload mpaka kwa ule mtandao ambao ni akaunti yako, inakuwa tayari imeshachukuliwa zile metadata. Tunapoongelea metadata tunaongelea zile setting ambazo zipo kwenye kifaa chako na zilizopo kwenye akaunti yako, ambapo tukija kama kompyuta unaweza ikachukuliwa jina la kompyuta, ikachukuliwa ile IP address ambayo ndio utambuzi wa kompyuta moja kwa moja, mtandao unaotumia, hivyo vyote vinakuwa vimechukuliwa. Bado kuna zile wewe wakati una upload umetumia vitu gani, umeweka zile hashtag zako, umeweka zile tag ambazo hujatumia hashtag, zinakuwa tag zile ambazo waga zinajificha, ambazo sio rahisi mtu ambaye anachukua video kuweza kuziona zile tag ambazo tunakuwa umeziweka kule. Kwa hiyo mtu ukichukua video yoyote ukaidownload, kusema kwamba sijaidownload YouTube, nimekutana nayo kwenye mtandao fulani, niichukue ni download huku nje ni upload kwenye channel yangu, tayari unakuwa yani ushaingia kwenye tatizo ambalo yani linaweza likakukumba la reused content. Kwa sababu gani? Ile video unapoihamisha kule ukaileta kwako, ile video inakuwa tayari inafanana na ile kule, ni ile ile ambayo yani umeondoa kila kitu, yani ulivyoitoa kule na kuileta kwenye channel yako, inakuwa moja kwa moja imebeba zile metadata ambazo ziliuploadiwa nazo, yani zilihama kutoka kwenye kifaa ambacho kiliupload hiyo video kwenda kwenye mtandao, unahamisha moja kwa moja unaweka tena wewe kwenye channel yako. Kwa hiyo zinapokuwa zinapitiwa sasa na YouTube analysis, wanapokuwa wanapita kuangalia zile video, inakutwa hiyo video inaonekana mara mbili, na inaonekana mara mbili kutoka kwenye chaneli tofauti. Chaneli tofauti. Hapo sasa wanapokuja kuangalia imeuploadiwa wapi ikiwa mara ya kwanza, yani unaangalia, wakitizama inaonekana wewe umechukua upande mwingine, inaonekana ile content sio yako. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye tatizo la reused content. Kuna video hizi za TikTok ambazo ni video fupi fupi, unaweza ukajikuta wewe unaona kwa sababu umependa video fulani ukawa unazikusanya pamoja, Unaziunganisha ili upate video ndefu, alafu wewe unakuja una upload. Hiyo ni tatizo, kwa sababu ile video unapokuja ukavikusanya kwa pamoja ukavipost, tayari ile imeshachukuliwa sauti, zile footage za video zimeshachukuliwa kwenye nanili server ya YouTube. Kwa hiyo zinakuwa ukiziweka tu pale, na ukiangalia kwa sisi huku kama Tanzania, nafikiri Afrika nzima, ukiangalia mara nyingi ni watumiaji server yetu Google tunatumia sana. Kwa hiyo lazima kitu chochote utakachokitoa kule bado kinakuwa kinaweza kuwa managed kwenye Google, anaweza kukiona rahisi sana kujua kwamba hii content imehama kutoka page hii kuja page hii. Sasa kwa hiyo unapochukua vile vipande ukaviunganisha kwa pamoja ili upate video, bado unakuwa umejiweka kwenye mtego wa reused content. Haya. Ukitoka hapo ukaenda ukachukua video ya mtu ukakuta labda anatoa maelezo, wewe ukaamua acha nichukue tu sauti peke yake. Utapochukua ile sauti unaweza ukahisi kwa sababu si mtu haonekani nimechukua sauti. Ile sauti inakuwa inatambulika moja kwa moja. Kwa hiyo inapokuja huku wewe umeiposti tayari umeshaingia tayari kwenye ule mtego ule ule wa reused content, kwa sababu umetumia sauti ambayo imeshatumika sehemu fulani na wewe hakuna kingine ambacho umeongeza. Kwa hiyo lazima unaweza ukaingia kwenye mtego kiurahisi. Kwa hiyo tukaangazie sasa ni jinsi gani sasa hiyo reused content wanaitambua wanapokuwa wanapitia video zako hizo kuja kuangalia. Cha kwanza wanakuja kuangalia ile video ambayo inatazamwa sana, ambayo imetizamwa sana. Kwa hiyo hiyo video ambayo inatizamwa sana, yani cha kwanza wanachokuja kuangalia ni video ambayo imetizamwa sana. Sasa ile video imetizamwa sana, wanaangalia nini? Wanaangalia wewe ile video imetizamwa sana ulitengeza mwenyewe? Hapana. Wanaangalia wewe, kwa hiyo unanufaika kutoka kwenye kazi za watu wengine. Kwa hiyo wewe unatumia nguvu za watu wengine kunufaika. Kwa hiyo kama wewe ile video umepata watu wengi, unakuta kule ulikoitoa na kwenyewe mtu alipata watu wachache au alipata watu wengi, lakini inaonekana hii hapa video ndio imekufanya wewe kuwa juu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wewe huwezi kutengeza content zako ambazo zinaweza zikakupeleka pale juu. Kwa hiyo wanaangalia kwanza video zile ambazo zina watu wengi, wanaangalia pale. Wanapotoka hapo wanakuja kuangalia video ambayo imetengeza masaa mengi kwenye chaneli yako. Kwa hiyo video ambayo imetengeza masaa mengi pia inatazamwa wanapokuwa wanatizama reused content kwenye channel ambazo zinafanya kazi za YouTube pale ambazo tayari zimeshaingia kwenye monetization policy, ambazo zinachuma mapato, tunaita kuchuma mapato. Kwa hiyo yenyewe wakiangalia kwamba yani wewe umechuma mapato kutoka kwenye content ambayo hukuizalisha wewe na unapata watu wengi kuliko content ambazo unazizalisha wewe mwenyewe, wanakuja wana kuondoa pale. Kwa hiyo ukipata reused content tayari pale wewe umeondoka kwenye mfumo wa kupata hela. Kwa hiyo kama ulikuwa unachuma mapato kutoka YouTube, wanakuondoa hicho kigezo, unakuwa hauna. Na vitu vingine ambavyo wanakuja kutizama pale kwenye YouTube kuangalia hizo content zako ambazo umetengeneza, wanakuja kuangalia title zile za kwako ambazo unaweka, ufanano wa title, kwamba hizi title je, zinaendana na zile kazi ambazo unazifanya, na je hizo title unazitoa kwa mtu mwingine unaweka kwako? Hapo ndo anaangalia. Kwa hiyo na jinsi ya kuandika lazima uwe na utofauti na mtu mwingine. Hata kama content ni ile ile, jaribu kutofautisha maneno ambayo utayatumia kwenye video zako. Hata kama mlienda mkarekodi pamoja pale, angalia wewe unaweza ukakuta mmekata wote, mmekata dakika moja, alikoanzia mpaka anakoishia ni pale pale, sawa, lakini mnapoandika mnaandika kuna utofauti. Hiyo wanaangalia na yenyewe issue ya title pale. Kuna jambo lingine ambalo wanaangalia, wanakuja kuangalia ile main theme yako, yaani kwamba wewe channel yako yani imebase wapi, yani ulikuwa umelenga nini. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo wanakuja kutizama, yani channel kama imelenga kitu kingine afu wewe umekuja ukachukua kitu kingine ukakiweka pale. Tuseme channel ilikuwa ni imebase tuseme football, alafu ukaja ukachukua sehemu kipande cha siasa ukakikata ukakiweka kwako, kikaenda viral. Kwa hiyo wanakuja kuangalia huyu nanilii mtizamo wake wa channel sio huu, lakini ameweka hiki kitu kimeenda viral. Je, imekuwaje? Hiki kitu amekitoa wapi? Ametengeneza? Kwa hiyo yani hapo inakuwa ni speed wenyewe kudetermine kwamba hiki kitu mbona waga hakipatikani kwenye hii channel alafu kimetokea, ndio hapo wana kinaingia tayari kwenye uchunguzi. Lakini ikiwa ni habari zile zile ambazo unazifanya mara kwa mara, sio rahisi kwenda kufanya uchunguzi wa zile video ambazo inakuwa zimeingia. Pia wanakuja kutizama zile video mpya ambazo umeupload, yani kwa siku za karibuni pale. Wanatizama hizo video umezitengeneza mwenyewe au umezitoa kwa watu wengine. Unaona? Kwa hiyo lazima unapokuwa unafanya kazi za YouTube lazima ujue kutengeneza content, kuedit content, kutofautisha content yako na ya mtu mwingine ili uweze kutengeneza kitu ambacho kiko bora, usiweze kuingia katika mtego wa reused content. Pia kuna ile kuchukua movie. Kuna watu waga wanachukua movie zile wanakuja kuzifanyia recap ile, ili usiweze kuingia kwenye mtego wa reused content. Sharti wenyewe YouTube wanakuambia lazima kama ni movie na saa moja lazima ufanyie recap movie nzima saa moja lote liishe, ulifanyie recap iishe. So unafanya recap dakika 15, unakata kipande unaweka. Ukishaweka kipande hicho, hiyo inakula kwako, unaingia kwenye reused content. Lakini ukifanya recap ya movie nzima kabisa mpaka ikaisha ile saa, wewe hauwezi kuingia kwenye mtego wa reused content. Ukifanya nanilii, ukitumia vipande labda vya video fulani kutoka huku na huku, kwa sababu pale mwanzo nilikueleza kwamba vipande unaweza ukawa umechukua vipande tofauti tofauti kutoka kwenye shows zile ambazo wewe unazikubali, kwamba ukaviunga pamoja ukaviupload, inaweza kuletea tatizo. Lakini sasa wenyewe kwenye policy yao wanakuambia kama unaweza kuchukua vipande sehemu tofauti tofauti, vile vipande uwe unavitumia kwa ajili ya kuvitumia kama ni mifano ambayo unaitumia mle, kama ni unatengeneza documentary vile unaweza ukaviweka pale kwa ajili ya kueleza, yani unavitumia mtu kumpa uhalisia wa kitu gani kinaendelea, kinafanyika nini, lakini pale lazima sauti yako isikike. Tumia sauti yako wakati unatumia hizo video, ili uwe unaongea, unaeleza, ueleze kitu gani kinaendelea kwenye hiyo video, kuliko ile unachukua video na kipachika pale inakuja inakuletea matatizo. Kwa hiyo tukihama hapo kwenye vitu gani ambavyo wanatizama, kuna vitu ambavyo yani lazima uvifanye ili usiweze kukutana na huu mtego. Kitu cha kwanza, jijengee kutengeneza video zako we mwenyewe. Ukishajijengea kutengeneza video zako we mwenyewe, sio rahisi kuingia kwenye huu mtego, kwa sababu wewe utakuwa video zako ni unique. Kwa hiyo wengine hata wakichukua kwako itakuwa haisumbui kwenye channel yako, zaidi wao ndo wataathirika na hiyo reused content. Tukitoka hapo kwenye video ambazo unaweza ukachukua video, mtu anaweza akawa amekuruhusu uchukue video sehemu fulani, hakikisha hiyo video una edit, uweke utofauti kati ya video ile ambayo ni original na ya kwako, ili na kwako iweze kutengeneza uoriginal mwingine, japo itakuwa yenyewe imetoka sehemu nyingine, lakini lazima ieditiwe, uweke word value kwenye ile video yako ambayo unakuwa umetengeneza upya, uweke utofauti ili mtu akikutana naye ajue hii sio kama ile niliona kule, japo kile ambacho kinakuwa presented mle ni kile kile, lakini kuna utofauti ambao unakuwa umeuweka pale kwenye ile video. Kwa hiyo unaweza ukaedit video yako, unaweza either ukapunguza urefu wa ile video au ukaongeza vitu, ukaongeza voice over za kwako we mwenyewe, ukaongeza editing effect kwenye video yenyewe ambayo unakuwa umeitengeneza, ili uweze kuweka utofauti, hata mtu anapokuja kutizama anaona utofauti. Na hii inakuja hata wakati YouTube wenyewe wanakuwa wanaweka zile advert, matangazo yale kukaa kwenye video, wanaona video kuna utofauti, so ile ambayo wameshaweka, maana video inaweza ikawa ishaweka matangazo ya kule, unapokuja unaweka upload ile ile, wanakuja kuangalia wanawekaje matangazo wakati hii video Kwa sababu wao muda mwingi wanatumia mfumo wa robots. Sasa zile system zenyewe inawahi kudetect kitu. Kwa hiyo kama ukiwa video umeichukua huko na wewe ukaipiga hivyo hivyo, lazima itakupa shida kuingia kwenye huu mtego wa reused content. Kwa hiyo kwenye creators wote ambao, yani hata creators wapya ambao wanaingia, wanaweza wakawa wanashawishika na content ambazo zipo kwenye channel zingine, wanataka watumie zile zile waende. Ni kweli zinaweza zikakupush kwenda kupata subscribers, hiyo unaweza ukatumia kwa ajili ya kupata subscribers, lakini usizitegemee kwamba hizo zinaweza zikakupeleka kwenye monetization policy. Ni uongo kabisa, kwa sababu utajikuta wewe umeshatumia muda mwingi kabisa, umeupload hizo content na umejipa moyo kwamba hapa nafika kwenye kuingia kwenye kulipwa, lakini hicho kitu yani usahau, kwa sababu zile content ambazo umetumia sio zako. Yani ukiapply tu lazima system itakudetect kwamba una reused content. Na ubaya zaidi ni kwamba reused content hawatakwambia ni video gani ambayo ina reused content. Kwa hiyo ni lazima ufuatilie sasa vile vitu ambavyo wanaangalia, kama tulivyosema hapo nyuma, video ambayo ina masaa mengi, video mpya zile ambazo umeupload, aina ya title ambazo umetumia. Je, umechukua title kutoka sehemu tofauti tofauti umepachika kwako? Hivyo ni vitu ambavyo lazima uviangalie. Kwa hiyo unapoingia kwenye mtego wa reused content inakugharimu sana, kwa sababu huwezi kutambua ni video gani ambayo imesababisha hilo tatizo. Kwa hiyo kwa creators ambao wanaingia kwenye industry, wengi wanapenda zile kukata shorts kutoka kwenye nanili content tofauti tofauti kutoka kwenye channels, anaweka zile, zitakupush kwenda kupata subscribers na kuongeza engagement kwenye channel, lakini zile usizitegemee kwamba utapofika wakati unahitaji ku apply monetization, zile video zako zote ambazo utakuwa unajua ulizitoa kwenye channels nyingine, hujazitengeneza wewe from the origin, ni bora uzifute kabla hujaenda kuapply hiyo monetization, kwa sababu ukiapply ukapata reused content watakupa muda wa kusubiri mpaka urekebishe channel yako ambayo kwa sasa ni miezi 3. Hapo nyuma ilikuwa ni siku 30, kwa sasa hivi miezi 3. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia kwenye tatizo bila kujua. Kwa hiyo fahamu hilo jambo kwamba reused content imekaa kwa mfumo huo, na ni kitu ambacho sasa hivi kinarudisha nyuma channel nyingi, kwa sababu wanafanya kitu ambacho ni hawajui. Unakuta mtu kwa sababu mtu amempa video, unaruhusiwa kuchukua kwangu, ukawa una upload bila kufahamu, na yeye anachukua na furahi kupata views na nini, lakini mwisho wa siku pale ambapo wewe unakuwa matumaini yamekuwa makubwa, reused content policy inakuja inakuwa applied kwako na unapoteza yale matumaini yako. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapo. Tutaendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwenye YouTube. Tutapitia policies tofauti tofauti na tuweze kuelezana vitu gani tufanye na vitu gani tusifanye, ili tusiweze kuingia kwenye mitego ambayo itatufanya tuweze kukata tamaa ya kufanya hizi shughuli za online. Niwashukuru sana kwa utazamaji, muendelee kusubscribe kwenye hiyo channel ambayo tumekuletea hii video, na tutaendelea kufundisha kadiri tunavyojaliwa kupata muda na kupata material tofauti tofauti. Asanteni sana.